Skuli ya Uroa na kukabidhi kompyuta hizi kwa ajili ya wanafunzi wa skuli ya Uroa.
Ni makabidhiano ya kompyuta tatu kutoka kwa mbunge wa viti maalumu anayewakilisha wanawake mkoa wa Kusini Unguja CCM Amina Daudi Hassan kwenda kwa mwalimu mkuu msaidizi wa skuli ya Uroa Msingi, ambapo mara baada ya makabidhiano hayo mbunge huyo amesema ataendelea kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuimarisha sekta ya elimu hasa katika masomo ya sayansi ikiwemo teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuona Zanzibar inazalisha wataalamu wengi katika fani hizo za sayansi.
Serikali inahitaji walimu wa science, na bila kusoma somo la science inakuwa walimu wa science wako wachache, na pia bila kuwa na mambo ya tehama walimu wanakuwa wachache. Kwa hiyo serikali inajitahidi kupiga swala ila kwamba tuendeleze wanafunzi kwa elimu ya science, na ndo maana pia na mimi ikanipelekea kushajihishika kuiletea skuli ya Uroa kompyuta ili wapate kuingia wanafunzi wengi katika somo la science. Wito wangu kwa wanafunzi kwa hizi kompyuta na kwa hili kuiendeleza hii elimu ya kisayansi kwamba wawaendeleze wanafunzi vizuri ili wapate umuhimu wa kisayansi. Pia na hizi kompyuta wazienzi ili ziwe kuja kuwaendeleza wanafunzi wengine zaidi.
Mbunge huyo hakuacha kuwasisitiza wanafunzi hao kuchukua tahadhari juu ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili kwa kutoa taarifa kwa wazazi wao pale ambapo wataona kuna mtu ana viashiria vya kutaka kuwadhalilisha.
Wanafunzi tayari nimeshawaambia kuhusu suala la udhalilishaji lipo, lakini wajitahadhari. Wajitahadhari na suala la udhalilishaji. Pindipo tu linapotokea suala la udhalilishaji, watoe taarifa kwa wazee wao. Pia hali kadhalika na walimu pia nimewasisitiza kwamba suala la udhalilishaji walipe kipaumbele, kuwaangalia wanafunzi mwenendo wao katika madarasa na waliokuwa skuli na waliokuwa nje ya skuli, kwamba hili swala la udhalilishaji liwe halipo kabisa.
Mwalimu mkuu msaidizi wa skuli ya msingi Uroa Time Mkono Muhammad na mwanafunzi Asma Muhammad Abdallah wamesema kompyuta hizo zitawaongezea idadi ya wanafunzi watakaosoma masomo ya kompyuta katika skuli yao, huku wakiahidi kuzitunza ili zidumu kwa muda mrefu.
Tumepata faraja na tunalikubali hili jambo kutokana na wakati uliopo saizi, kwa sababu wakati wa sasa hivi ni wakati wa sayansi na teknolojia. Kwa hivyo mambo yote haya yanaenda kwa ufundi maalum, na bila ya haya naona hatutapiga hatua za mbele. Na sayansi na teknolojia kwa hapa petu pia ni somo wise, yani ni subject wise ambayo inatakiwa tuwe nayo. Kwa hivyo vyovyote vile walimu hatuna budi kutafuta vifaa kama hivi ili kuwaendeleza wanafunzi, kuwafundisha ili na wao waweze kupata faida ile ya sayansi na teknolojia.
Nimeanza kutumia kompyuta kutoka darasa la 5 mpaka sasa hivi naendelea kuzitumia na nitaendelea kutumia. Nimeona bora tuendelee kusoma pamoja na wanafunzi wenzangu, tuzidi kusoma na kompyuta, tunazidi kuwahimiza wanafunzi wenzangu tuendelee kusoma kompyuta ili tuje tufae katika maisha yetu mbele. Namwahidi kuwa tutazitumia na tutazienzi ili wajaziendeleze na wengine wanaokuja.
Kompyuta hizo tatu zitajumuishwa na kompyuta nyingine 4 za skuli hiyo ili kuboresha chumba cha kompyuta. Kutoka hapa Uroa, mkoa wa Kusini Unguja, Ahmed Abdallah, Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.